Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo inazungumzwa hivi sasa katika siasa ni pamoja na uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Habari yenyewe ni kama ilikuwa imepoa hivi, lakini imeibuka na kuanza kuvuma majuzi tu mara baada ya msajili wa vyama vya siasa kuilima cha barua CHADEMA ya kujieleza kwa nini wasichukuliwe hatua kwa kushindwa kufanya uchaguzi mkuu wa ndani ya chama, kwa maana ya ngazi ya mwenyekiti shuka mpaka chini humo kupata viongozi wa kichama, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yao ni kwamba uchaguzi unatakiwa ufanyike mara baada ya miaka 5. Kwa hivyo kunako Septemba 14 ilikuwa ni tarehe ya mwisho ya uongozi ulioko mamlakani wa CHADEMA kumalizika kwa muda wake, na mpaka hivi sasa hawajafanya chaguzi. Kwa hivyo msajili wa vyama vya siasa akawalima barua wakajieleza, swala ambalo pia wenyewe waliitikia na wakatoa sababu zao kadhaa wa kadha. Sasa ninayo taarifa inayoshabiana na hiyo, ambapo pia katika hapo hapo kwenye uchaguzi kuna mtu mmoja anaitwa Cecily Mwambe. Huyu ni mbunge na mwana CHADEMA ambaye alijitokeza kutaka kuwania nafasi ya wenyekiti na kusema kwamba kwa MBOWE sasa inatosha, amelipoongoza kwa miaka yote hiyo 15, sasa anatakiwa akae pembeni na apishe wengine wapate kuchukua nafasi. Sasa mwenyekiti huyo wa CHADEMA Freeman MBOWE amejibu kile kilichofanywa na mbunge Cecily Mwambe na kuweka bayana msimamo wake kuhusu hali inayoendelea ndani ya chama hicho, hasa kuhusu nafasi ya uwenyekiti, akisema hana tatizo na yeyote atakayetaka nafasi hiyo ili mradi utaratibu ufuatwe. MBOWE pia anasema angependa vijana wengi wajitokeze kuwania nafasi hiyo baada ya mbunge wa Ndanda Cecily Mwambe kutangaza nia ya kugombea uwenyekiti, huku kukiwa na mjadala kuhusu muda wa miaka 5 ambao MBOWE na mbunge huyo wa Hai amekuwa madarakani. MBOWE umri wake ni miaka 58 sasa hivi, amejikuta katika wakati mgumu katika miaka ya karibuni akipata changamoto kutoka ndani na nje ya chama, biashara na mali zake zikikumbana na mkomo wa dola, huku kukiwa na chokochoko kutoka kwa watu ambao hawajaweka bayana wanaohoji ukomo wa muda wake. Lakini majuzi tu MBOWE ambaye ameiongoza CHADEMA tangu mwaka 2004 hakuonekana kuyumbishwa na hali hiyo. Sina shaka kabisa kwa wanaojitokeza kugombea, lakini pia ni vyema wakajua taratibu za chama zinataka nini mtu anapotaka kugombea nafasi ndani ya chama, ikiwemo hiyo ya uwenyekiti, anasema MBOWE katika mahojiano. Katika kama CHADEMA hatuko tayari kuendesha uchaguzi zitakazoleta vurugu, isipokuwa zinazoleta mshikamano na kukifanya chama chetu kiendelee kusonga mbele kama chama kikuu cha upinzani. Hata hivyo hakutaka kuweka bayana msimamo wake kuhusu kutetea nafasi hiyo, huku akisema ni mapema mno na kwamba muda utakapofika ataeleza uamuzi wake. CHADEMA ilikuwa ikiendesha chaguzi wake mkuu mwezi uliopita, lakini kamati kuu ikaahirisha kutokana na mazingira ya kisiasa ambayo yamekuwa yakiruhusu vyama katika ngazi ya chini kuendesha shughuli zake. Swala hilo lilifanya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kutaka maelezo ya maandishi kuhusu CHADEMA kukiuka sheria ya vyama vya siasa na katiba yake. Tayari CHADEMA wamemshamjibu msajili wakitoa hoja sita ikiwemo ya jeshi la polisi kuwa moja ya sababu za wao kuchelewesha kufanyika uchaguzi huo. Mara zote ambazo uchaguzi wa ndani ulikuwa ufanyike, chama kilipata vikwazo kwa kuzuiwa na jeshi la polisi kusimamisha na kuahirishwa, inasema barua ya CHADEMA iliyosainiwa na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji. Wakati hayo yakiendelea, kumekuwa na mijadala kuhusu wenyekiti wa MBOWE, baadhi wakioji sababu za kuendelea kushikilia nafasi hiyo na wengine wakitoa tuhuma za ubadhilifu. Baadhi wanasema pamoja na mchango wake mkubwa wa kukiwezesha chama hicho kukua, alikuta kikiwa na wabunge 11 mwaka 2015, kikaongeza kutoka hao 11 na kufikia wabunge 70. Kwa hivyo wanaona muda wa kupumzika na kuwacha wengine umefika. Mbali na mjadala huo, changamoto nyingine ambayo anaihangaika nayo ni kesi ikiwemo inayoendelea hivi sasa inayoshtakiwa yeye na viongozi wa 8, kesi ambayo ilifanya akae mahabusu zaidi ya miezi 3. Pia amekuwa akisumbuana na mamlaka kuhusu biashara na mali zake kuondolewa katika jengo la shirika la nyumba na vifaa vyake katika klabu ya usiku ya Billicanas kupigwa mnada kutokana na masuala ya kodi, huku akishindwa kufanya mikutano jimboni kwake katika maeneo mbalimbali. Sasa kwa mujibu wa ibara ya 6 ya 3 ya kwanza a, uchaguzi wa viongozi utazingatia taratibu za sifa za uongozi kama zilizofafanuliwa katika chama.
Kanuni hizo ndizo zinazozungumzia muda wa kuchukua fomu, kufanya kampeni na mambo mengine kuhusu uchaguzi. MBOWE alichukua uwenyekiti wa CHADEMA mwaka 2004. Mwaka uliofuatia aligombea urais akisimama awali na Jumbe Rajabu Jumbe ambaye baadaye alifariki na uchaguzi kusogezwa mbele. CHADEMA ilimteua Anna Maulidan Komu kuwa mgombea mwenza na MBOWE akashika nafasi ya tatu akipata asilimia 5.88 ya kura. Tangu wakati huo MBOWE ameibukia kuwa na nguvu ndani ya CHADEMA na kufanikiwa kukijenga chama hicho kikuu cha upinzani. Katika uongozi wake CHADEMA imekuwa na harakati tofauti za kuhamasisha wananchi zikiwemo za programu kama Movement for Change, Operation Sangara, CHADEMA ni msingi, na baada ya uchaguzi mkuu 2015 walianzisha ngazi ya uongozi katika kanda. Pamoja na hayo, viongozi mbalimbali wa CHADEMA wamekuwa wakitetea nafasi hiyo ya MBOWE, akiwemo John Mnyika ambaye yeye amewahi kusema kwamba bado MBOWE ni kiongozi, kwa hivyo anastahili kupewa heshima zote ndani ya CHADEMA.
Jambo la muhimu la kuzingatia ni kwamba katika chama chochote cha siasa au katika vyama vingi vya siasa kuna wakati ambapo inatokea tuhuma dhidi ya baadhi ya viongozi. Jambo la kutazama zaidi ni je, chama cha siasa kinachukua hatua gani pale ambapo kunatokea masuala ya utovu wa nidhamu au ukiukwaji wa maadili. CHADEMA kimejitambulisha kuwa chama ambacho tunapobaini kuna jambo lolote la kinidhamu au la maadili ambalo linaweza kwa namna moja au nyingine kuathiri wajibu wetu mkubwa zaidi wa kufanya mabadiliko nchini na kuingia madarakani, mapema sana, bila kuoneana haya, bila kuoneana aibu, tunakutana, tunajadiliana, tunachukua hatua. Sasa ni kweli kwamba ukitazama historia ya chama, yapo mambo mengi ambayo viongozi wametuhumiwa utovu wa nidhamu ama ukiukwaji wa maadili dhidi ya mwenyekiti MBOWE ukilinganisha na viongozi wengine. Hili jambo ni jambo bayana sana. Mwenyekiti MBOWE ndiye mwenyekiti wa chama taifa. Kuna msemo wa Kiswahili unasema ukubwa ni jalala. Kwa mwenyekiti MBOWE kuwa ndio kiongozi mkuu wetu, ni wazi yakijitokeza mambo yoyote yale, mwisho wa siku lazima mwenyekiti MBOWE ataelekezewa maneno maneno au mashambulizi mashambulizi kwa namna moja au nyingine. Ndio maana hata mwenyekiti wa CCM au ambaye vile vile ni rais wa nchi, Rais Magufuli, na timu yake wanapoelekeza mashambulizi ya hujuma kweli kweli dhidi ya CHADEMA, kiongozi ambaye analengwa kwa nguvu kubwa sana ni wazi ni mara nyingi ni mwenyekiti wa chama. Na sisi kama chama, kwa sababu mwenyekiti ni kiongozi wetu mkuu, wakati wote tunakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kwa kuzingatia katiba ya chama, kwa kuzingatia kanuni za chama, kwa kuzingatia maadili ya chama, tunamlinda mwenyekiti, kwa sababu tunajua kwamba ana mchango mkubwa sana katika safari yetu ya kufanya mabadiliko nchini na safari yetu ya kuiondoa CCM madarakani.
Hata hivyo, wakati anajiuzulu kutoka CHADEMA kwenda CCM, mbunge wa Ukonga ambaye hivi sasa pia ni naibu waziri wa TAMISEMI anaitwa Mwita Waitara alimtuhumu pia MBOWE kwa tuhuma mbalimbali.
Na ndio maana Mzee Kupinda anasema ni muhimu CHADEMA wajishauri, wanapaswa kukaa chini watafakari. Tukiwa wabunge na madiwani wa CHADEMA mwaka 2015 hakuna mtu alichangia pesa ya kampeni. Tumepata pesa ya ruzuku ya CHADEMA kupitia ubunge na ulipiga kura, idadi ya kura, madiwani na kura za urais. Lakini ukiitwa kwenye vikao Dodoma, wakija kamati kuu, wabunge Sana. CCM oyee! Wabunge wa majimbo wanachangishwa shilingi 500,000 kila mwezi, viti maalum milioni 1,500,000 kila mwezi, ruzuku milioni 326 kila mwezi. Haki ya Mungu, ukiuliza mapato na matumizi, wewe ni msaliti, utashughulikiwa. Hakuna mtu hapa miongoni mwenu ambaye atakubali kufanya kazi ya jasho. Tumekusanya fedha, mabilioni ya fedha, alafu yuko mwanaume mmoja hatakiwi kuulizwa chochote. Hata wewe ungehama CHADEMA, uongo kweli? Usingekubali ule ujinga. Mimi nimekataa kwamba kama tunapata pesa kwa ruzuku, lazima tujadiliane mezani, tupange matumizi, tuone change na baki kiasi gani, lakini tukubaliane, je, uchaguzi ujao mtatuchangia? Hilo ndio kosa langu CHADEMA. Jambo la pili, nyie wananchi wa Ukonga mnataka barabara ya Kitunda Kivule Msongole ijengwe, mnataka miradi ya maji, mnataka hospitali ya Kivule. Sasa ili mimi mbunge nipate mambo hayo, ni lazima niongee na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ndio wenye serikali, ndio wenye ilani ya uchaguzi, ndio wanakusanya kodi. Mimi nikianza kumwona waziri lazima nikionekana nijieleze, yani naenda kwa kuiba, niende usiku wa saa 8. Mimi
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.